Kwema, alhamdulillah.
Bana, imebakia masaa kuelekea kwenye tamasha la wananchi. Jana umeona watani namna ambavyo walifanya katika tamasha lao, bila shaka kuna vingine umechukua, kwa hujachukua chochote, labda performance eh?
Kipi? Kipi cha kuchukua sha? Umeona tu vibwengo, umeona misukule, wale walikuwa wanashindana. Huyu anaingia na vibwengo, huyu anaingia na misukule, yani ili mradi tu vurugu. Sasa tujifunze nini hapo shekhe? Unazungumza tamasha la kimataifa, International Festival ambayo Yanga tunaifanya. Unajifunza vipi tena kwa vitu kama hivyo? Kitu pekee ambacho wao wanakiposti wanajivunia ni uwanja kuzima taa. Jamani, nyinyi mjini una washamba huyo mji huu nao.
Kwa katika vyote ambavyo umevifanya,
Yaani katika vitu ninachonichekesha ndio mtaka kujua mji una washamba huu.
Ndio.
Eti uwanja kuzimwa taa ndio wameona kitu cha maana. Tumezima taa hapa, tumewasha mataa taa. Jamani, hebu kesho tengeni muda waandishi mfuatilie tamasha lilivyokuwa arranged vizuri. Watu wanakuja kuenjoy. Tuna ma content ya maana. Yaani ni content, content, content mpaka inafika muda wa mechi watu mshakata kiu cha burudani.
Lakini wakati taa zimezimwa hapa kwenye pitch itokea maneno ya ubaya ubwela, likaonekana kombe.
Wapi?
Si hapa kwenye pitch semaji.
Nyie wewe enda kwenye TV yako uliza watu waliona.
Mimi nilikuwepo uwanjani.
Hakuna shekhe kilichotokea.
Kwa maana nyinyi kwenye TV hamkuona.
Hakuna. Namsikia ule MC anapiga kelele, macho katikati ya stage. Nini si utulie vitu vionekane. Mimi nawaambia kesho mkikuta hicho kitu njooni mnipige makofi. Eti MC wa Yanga anasema sasa tulieni macho wote katikati.
Cha kuzima taa.
International standard.
Tuhesabu 1 mpaka 5.
Mpaka tano moja. Vitu vina standard yake. Watu wanalipa fedha. Standard yake ya matamasha ni nini? Ndio maana unaona ukiangalia sisi kwenye ma MC this time around tumekwenda mpaka Kenya. Tumemchukua Aziz Hashim, one of the best kwenye masuala ya MCs East and Central Africa. Spend hela nyingi hapa kumleta hapa.
Aje aburudishe wananchi.
Standard hizo she, standard hizo Aziz Hashim. Tumekwenda pale Wasafi tumemchukua Miguel. Standard hizo za ile nini ilifanyika Zanzibar ile ya burudani ile nini ile Trace Music. Standard hizo ndugu zanguni tumeleta hapa kwenye tamasha. Yaani hao wazungu wa Trace wenyewe wanasema saizi wow. Nini kinakwenda kutokea? Tumechukua figa kubwa kubwa. Haya, angalia kwenye upande sasa wa mziki pendwa wa Singeli. Angalia hiyo lineup yetu. Tunaye Dulla Makabila.
Ndio.
Tunaye D Voice. Tunaye Dogo Pattern. Tunaye Meja Kunta. Tunaye Mzee wa Bwax. Bahati mbaya sana Mzee wa Bwax ametumika hadi na misukule jana.
Kwa nini?
Nyimbo zake zimepigwa, yani uwanja ulikuwa umepooza doro kabisa, watu wapo kimya. Ndio wakaona hawa tunawachangamshaji hawa, tuweke nyimbo ya Mzee wa Bwax. Mnaijua nyimbo au mmesahau? Silipigwa jana hapa. Shemeji yako akikutunuku siogope ruka naye. Nyimbo ya nani hiyo? Sasa sisi washakwama hao.
Ya kwenu au?
Tamasha lilipoa, tamasha likapoa likapoa, wakaenda kumchofoa Alikiba chumbani. Eh bwana, kaokoe jahazi wewe kimbia tu. Maskini ya Mungu, kijana King kakimbizwa huko, utafikiri Usain Bolt. Kutoa watu waamke wachangamke.
King Kiba kwa akafuatwa nyumbani.
Kafatwa chumbani. Alikuwa sio anakula mzee, akatoka katoka na tishu kama anajifuta hivi.
Akaletwa.
Eh bwana, tunazalilika, watu hawashangilii. King Kiba katoka kule, mfalme jana mfalme akafanya Usain Bolt. Mfalme anakimbia na misukule nyuma inamfuata hivi. Kweli jamani King.
Semeje si mipango labda.
King mimi nimwambie tu King, nafasi yako nyumbani bado ipo baba.
Arejee au?
Unazidi kwenda vibaya baba. Unakimbia na misukule. Mmeona na King anakimbiza misukule nyuma. Tamasha lishaboa, watu hawachangamki jamani. Ndio King kafuatwa chumbani. Ndio King kapita sasa kidogo, watu warukeruke naye. Ndugu zanguni, standard ya Yanga ukitaka kuifuata utaumia. Na ndio mwisho wa siku utakuwa unajivunia mambo hayo hayo. Zima taa, washa. Zima taa, washa. Alafu bana tamasha lilifana, lilifanaje? Taa zilizimwa. Shamba huu mji.
Sawa, semaji yote kwa yote wananchi wanataka kuja kuiona timu yao. Na sehemu
Hawana shida ya timu, wananchi kesho wana shida ya burudani. Hiyo timu pia ni package ya burudani ndugu yangu.
waone burudani.
Yaani sio timu.
Sawa, sawa. Hapo
Timu yenyewe hiyo timu ya Yanga yenyewe thamani yake ukiichukua ni sawa umemdondosha hapa msanii mkubwa wa kidunia.
Nani?
Timu yenyewe, yani timu tu ya Yanga yenyewe ni burudani.
Timu yenyewe.
Timu ya Yanga yenyewe ni burudani. Sasa kesho niwaibie si ndugu zangu waandishi, na hii msije mkapost.
Sawa. Tusiposti tena. Sasa basi tunong'oneze.
Hii msije mkaipost. Kesho viongozi wetu Wametuandalia bonge la surprise. Bonge la surprise, kuna zawadi kubwa wanayanga duniani kote tunakwenda kuipata siku ya kesho.
Kwenye engo gani?
Zawadi kubwa mno wanakwenda kutupatia. Napunguza sauti, makamu wa rais yuko hapa na anafahamu hivi friji langu bovu, naweza nikasema hapa, lakini kesho yani wanayanga tutakaokuja Benjamin Mkapa tutakuwa wenye bahati na wa kipekee kuja kushuhudia hilo tukio.
Sijakasikia.
Haijawahi kutokea shehe wangu.
Kwa kuna ni surprise labda ya mchezaji au ni sasa si
Haijawahi. Una haraka sasa wewe. Wewe ndio unataka kuwa mwandishi wa mwaka wa mbele. Kwa kweli kwanza niwashukuru sana mashabiki wa Yanga. Nimepokea message zaidi ya 3000.
ndio.
Wananchi wakinishauri namna ya kuingia kesho.
Ehe.
Zaidi ya 3000.
Zaidi ya 3,000.
Mmoja ananiambia bwana tafute kifaru cha jeshi uingie nacho.
Ndio.
Mwingine kaniambia mwenyekiti, kesho uingie kama Osman Bey, njoo na mapanga tu.
Ndio. Ndio.
Idea nyingi nimepewa na wanayanga. Yaani jinsi gani unajua wanayanga walivyokuwa na hamu kumsikia mwenyekiti akija kwenye tamasha.
Bado unazichakata.
Mimi niwaambie tu wanayanga, na narudia tena.
Ndio.
Na nyinyi waandishi narudia, kesho nimo.
Umo.
Kesho nimo. Takuwa wapi, nitafaa nini, hilo tulieni sasa.
Kinachosubiriwa sasa hivi ni kuona wewe utaingiaje, kwa sababu jana umemuona
Hilo watu wanaingia wameazima nguo madukani yao, shehe utafanisha na mimi, mtu kaingia na masharti usitoe hiyo lebo hapo.
Umeona semaji ameingia cheki na wote yani.
Sasa shehe.
Kamanda fulani yani hivi cheki na wote. Wewe umeona?
Onesmo. Sasa Onesmo jamani, au sikaingia kama Onesmo. Kwani yule anayemlinda Diamond aitwa si Onesmo? Huwaga anavaa vipi?
Hamna tofauti sana.
Sasa
Na amesema asifananishwe na mtu yoyote.
ni kweli yeye atafananishwa bana Onesmo.
Yani kwamba kwa namna ambavyo
Yule Harmonize anaitwa nani yule? Mnyama eh?
Mudi
Mudi Mnyama wapo wanayo hiyo nini? Wanayo hiyo umoja wa Bouncers Tanzania. Wapo.
kwamba wanasema naye yumo.
Kwa nafikiri jana yes, umoja wa Bouncers wamchukue mzao mmoja muongeze kwenye orodha. Lakini kichonishtua ni ndugu yangu, nimemtumia message. Sawa ndugu yangu, ndio umeshindwa kununua t-shirt ya 30,000 kweli mpaka unaambiwa usitoe lebo. Hakutoa, kana nyumbani.
Ile ambayo uliingia nayo?
Haya lebo ipo nyumba kile t-shirt.
Ile ilikuwa inaning'inia.
Basi mashati ya dukani unajua nguo zamani. Ukienda kufanyia tangazo, wewe usitoe lebo utanunua hiyo ndio ile.
Yeah. Unaondoka nayo.
Basi
Ulifuta namba zake juzi tu hapo.
yule ndugu yangu, yule ndugu yangu bwana, ndugu yangu kabisa. Akija nimwambia kama kuna shida tukuchangie. Inawezekana swaumu ishaanza hatujui, tuchangie. Kesho ndugu yangu mimi nakuhakikishia, umeona uwanja huu?
Ndio.
Muda ambao mimi nitaingia hapa sio nyie tu. Watanzania wote, hata kama mtu anapika atatulia, kama mtu anafanya atatulia kushuhudia tukio, sababu ni tukio la kipekee, halijawahi kutokea hapa sha.
Kushuhudia.
Halijawahi kutokea. Yaani mtakaponiona pap kwa mara ya kwanza mtasema yes, mwenyekiti wa wasemaji sasa amekuja kufanya jambo. Tulieni wanangu, msiwe na wasiwasi. Sisi tunalala leo, kesho inshallah.
Leo
Kesho mchana mchana nitapiga kwanza mechi. Sije mkaona muda wa mechi mkasema kaingia, hapana.
kaingia.
Nitapiga kwanza mechi, nitapiga maassist yangu na magoli, nikimaliza hapa nakwenda kuandaa sasa jambo langu.
Naenda kujiandaa.
Mida kama hii giza giza kama ingia hivi, fundo mwanaume natokea sasa.
Sawa, tumalize na hili. Mwisho wa siku kikosi cha mnyama kimeonekana. Ushindi wa magoli mawili. Kidogo hapo tunazungumzia kidogo.
Hakinihusu.
Sasa kidogo yani unaangalia, ukiangalia unapokutana nao
Wewe kesho njoo uone timu.
kwamba jana
Kesho mechi ikiisha, kesho inshallah, kesho mechi ikiisha mtaona mijadala mingi kwenye social media, mijadala mingi kwa wachambuzi, nani anastahili kuwa man of the match.
mechi kiisha.
Mtaona watu wakisema Yanga wana timu tishio, Yanga wamesajili. Hamtaona mijadala mechi ikiisha ya kwamba watu hawajazoeana. Wazoeane ni njiwa wao. Ni njiwa wao mpaka mseme wazoeane. Kesho mtashuhudia mijadala ya mpira. Hawa jamaa wanatisha. Man of the match leo nafikiri awe Dumbia. Sio nani, mtasikia mijadala ya football tu. Hakuna mambo sijui yeye hatujazoeana. Sasa mnaenda mimi kufanya nini?
Sikujiandaa.
Kujiandaa nini?
Sina msimu mpya.
Ndio huu.
Yes, jana ni kama kidogo tu wameonyesha ile, lakini wanakuambia tarehe 16 mje. Maana jana mashabiki
Wao alafu.